Samia oye! Mheshimiwa Rais, sitakuchukua muda mrefu sana. Nakushukuru sana. Kila waziri anasema kwamba sekta yake ni ya kipaumbele. Mimi nasema kifua mbele. Umeweka elimu ni sekta ya kifua mbele. Asante sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana, makofi mengi sana kwake. Mheshimiwa Rais, anayefuata sasa ni Mheshimiwa Angela Jasmine Kairuki, mbunge, waziri wa nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa ufupi.
Mheshimiwa Samia oye! Kasulu oye! Ndalichako na Vuma oye! Mheshimiwa Rais, mimi nimehemewa. Kwanza kabisa niwashukuru sana wana Kasulu, mmetupa heshima kubwa sisi kama TAMISEMI, wizara ambayo iko chini ya Mheshimiwa Rais, tunawashukuru sana. Mheshimiwa Rais, mimi nitajikita katika hoja chache tu, sababu nyingi wabunge wenyewe wameweza kuzungumzia. Mheshimiwa Rais, hoja ya kwanza kupitia kwa Mheshimiwa Vuma pamoja na Mheshimiwa Ndalichako katika swala zima, nipende tu kusema kwamba kupitia serikali unayoiongoza, halmashauri ya mji Kasulu tumewaletea kupitia TARURA zaidi ya bilioni 2.4. Lakini kwa upande wa halmashauri ya wilaya ya Kasulu na wenyewe pia wameweza kuletewa takriban shilingi bilioni 2.2. Mheshimiwa Rais, umefanya mengi katika sekta ya elimu, sekta ya afya na mambo mengine, nisingependa kuweza kurejea hayo. Lakini Mheshimiwa Rais, nipende tu kukupa uhakika kupitia mradi wetu wa TACTIC ulioko chini ya Benki ya Dunia, kwa mwaka 2023/24 tutaweza kujenga stendi mpya ya Murusi kwa takriban shilingi bilioni 3.45. Lakini Mheshimiwa Rais, pili, tutatumia zaidi ya shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya kuweza kukarabati soko la Kumsenga. Lakini Mheshimiwa Rais, tatu, pamoja na hela mbalimbali za TANROADS na TARURA, kupitia mradi huu wa TACTIC tutaweza pia kujenga takriban kilomita 3.2 kwa kiwango cha lami na tutatenga hela takriban shilingi bilioni 3.7. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Ng'ara Samia, ng'ara. Ng'ara Ndalichako, ng'ara. Ng'ara Vuma, ng'ara. Ng'ara TAMISEMI, ng'ara. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa kunipa nafasi.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya salamu kutoka kwa waheshimiwa mawaziri, sasa ni zamu ya salamu kutoka Chama cha Mapinduzi. Kwa heshima kubwa naomba nimkaribishe Comrade Shaka Hamdu Shaka, katibu wa NEC, Itikadi na Uenezi wa CCM Taifa. Karibu.
Begwa CCM begwa, imana ishimwe. Rais Samia oye! Aya, kwa dakika robo sekunde tu tunamtia shime Rais Samia ili azidi haya mambo mazuri aliyoyafanya ayalete mara tatu zaidi. Tusimame juu, mimi nitasema Samia, nyinyi mnashamirisha maendeleo, mnamwaga Samia, Samia, maendeleo. Ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ndugu viongozi, na mimi kwa ufupi sana naomba kutoa salamu za Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti, kawaida ya deni ni kulipa. Chama cha Mapinduzi kilichukua dhamana ya deni kwa Watanzania na Wanakasulu na Wanakigoma mwaka 2020. Ndugu mwenyekiti, kwa hali tulioiona leo, tumeshuhudia namna ambavyo mkilipa deni hili kupitia ibara ya 80 pale ulipokwenda ukaweka jiwe la msingi na kuzindua shule ya kisasa kabisa, namna ambavyo mnavyolipa deni hili Kupitia uimarishaji na uboreshaji wa nishati ya umeme, ibara ya 63 ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi inavyotekelezwa kwa ufanisi mkubwa. Ndugu mwenyekiti, ukitaka kujua raha, angalia wanakasulu leo wanavyombwembwe, eti wanawasha taa mchana. Rais Samia oye! Leo Kasulu haina tofauti tena na Ilala, kweli si kweli? Baada ya miaka 60 ya uhuru ya nchi hii, Rais Samia amefanya maajabu makubwa. Rais Samia hana mbamba kwenye kuleta maendeleo ya Watanzania. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Mimi niwaambie neno moja tu. Kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni kutoa uongozi, lakini ni kutoa viongozi bora, lakini ni kutekeleza ahadi ambazo tunazitoa. Na ndio maana leo mmeona, mlituamini, leo tumekuja tumetekeleza. Mheshimiwa Rais, nikupongeze sana kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ambavyo unatafsiri kwa vitendo ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, kama kawaida yangu, niwashukuru sana viongozi wa vyama vya siasa kwa kujitokeza huku. Mimi niwaambie tu ndugu zangu, huu ndio Utanzania wetu na ndio huu umoja wetu. Lakini kubwa kuliko yote ndugu zangu, tutamleta, tukimleta kwa mambo mazuri haya kusiwe na malalamiko. Wananchi wanakwenda kuamua, tena watakwenda kuamua kwa haki. Hawana sababu ya kumnyima huko tunakokwenda. Mtampa hamumpi? Mtampa hamumpi? Bado nimechomekea tu, tukutane wakati huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu hai na uzima. Nawashukuru sana.
Asante sana. Maendeleo mwaga. CCM oye! Asante sana. Salamu CCM Taifa. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri.
Mheshimiwa Rais, awali ya yote ninapenda kuchukua fursa hii kwanza na mimi kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia kukutana hapa leo tukiwa na afya njema. Pia naomba nikukushukuru wewe sana Mheshimiwa Rais kwa kukubali mwaliko wetu wa kuwa mgeni rasmi katika sherehe hii ya ufunguzi rasmi wa barabara Kidahwe Kasulu Kibondo sehemu ya Kidahwe Kasulu yenye urefu wa kilomita 68 iliyojengwa kwa kiwango cha lami kwa gharama ya shilingi bilioni 64.7 na kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa kiwango cha lami wa barabara Kabingo Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 260.6. Sisi wote tunafahamu kuwa Mheshimiwa Rais una majukumu mengi, lakini umekubaliana nasi kutenga muda wako kuja kutufanyia shughuli hii. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni kukaribisha uongee na wananchi wa mkoa wa Kigoma, hususa wilaya ya Kasulu waliohudhuria sherehe hii. Lakini kabla sijafanya hivyo, ninaomba nitoe maelezo machache kuhusu miradi hii miwili. Mheshimiwa Rais, barabara ambayo hivi punde utaifungua rasmi na nyingine kuweka jiwe la msingi ni muhimu sana katika kueletea maendeleo ya kiuchumi na kijamii wananchi wa mikoa ya kanda ya Magharibi, kanda ya Kati na kanda ya Ziwa na taifa letu kwa ujumla. Mheshimiwa Rais, kukamilika kwa ujenzi wa barabara Kidahwe Kasulu na barabara Kabingo Kasulu Manyovu itakapokamilika kujengwa pamoja na barabara nyingine za ukanda huu kukamilika, kutafungua fursa nyingi za kiuchumi na kijamii, ikiwa na pamoja na fursa zifuatazo: kwanza, kuhakikisha usafirishaji wa watu na bidhaa kwenda maeneo mbalimbali ya ukanda wa kati, ziwa na sehemu ya kaskazini mwa nchi yetu. Pili, kutatokea kukuza na kuchochea uzalishaji katika sekta ya viwanda, ufugaji, uvuvi, kilimo, hususan zao la mpunga na mahindi. Tatu, kuimarisha ushirikiano na kuhamasisha biashara baina ya nchi zetu na nchi za Burundi, Rwanda, Uganda na DRC. Mheshimiwa Rais, miradi ya ujenzi kwa kiwango cha lami wa barabara hizi ni baadhi ya miradi mingi ya barabara ambayo inatekelezwa na serikali yetu kwa 100%. Na ujenzi wa barabara hii umeharamiwa na gharama ya serikali yetu kwa 100%, ambayo bilioni 64.7 zimetumika kukamilisha barabara hii. Mheshimiwa Rais, pia ninapenda kuchukua fursa hii kuishukuru sana Benki ya Maendeleo ya Afrika ambayo imekuwa mstari wa mbele katika kutuunga mkono katika juhudi zetu za kuimarisha miundombinu hasa barabara na madaraja. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, ADB ni benki ya Afrika kwa maendeleo ya Afrika. Mheshimiwa Rais, pia nichukue nafasi hii kukushukuru wewe tena mwenyewe na pamoja na serikali ya awamu ya sita kwa jinsi ambavyo mwishoni mwa mwaka wa kilomita 260.6. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Asante sana, makofi kwa Mheshimiwa Mbarawa, mbunge, waziri wa ujenzi na uchukuzi.
Anaupiga mwingi mwenyekiti wetu, anaupiga mwingi rais wetu. Anaupiga mwingi amiri jeshi.
Asante sana, naomba tuketi. Naomba tuketi, tutulie. Vijana kule pembeni, naomba tutulie, tumsikilize Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima, karibu uzungumze nasi.
Nakushukuru sana MC. Kasulu oye! Mheshimiwa Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, na mawaziri wengine wote mliopo hapa pamoja nasi, viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na ngazi ya wilaya hii, wakiongozwa na mwenezi, katibu wa siasa na uenezi, ndugu Shaka Hamdu Shaka. Lakini tambue uwepo wa viongozi wengine wa vyama vya siasa. Tunawashukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Uwepo pia wa Mheshimiwa Tobias Andengenye, mkuu wa mkoa wa Kigoma, na wakuu wa mikoa wengine mliopo hapa pamoja nasi, Mheshimiwa Patricia Lavery, mwakilishi wa Benki ya Dunia, mwakilishi wa Benki ya Maendeleo ya Afrika ambaye naye yuko hapa nasi. Lakini nitambue uwepo wa wawakilishi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, Dr. Suleimani ambaye yuko hapa nasi. Nitambue pia uwepo wa Mheshimiwa balozi wetu Jill Maleko, balozi wa Tanzania nchini Burundi, na mabalozi wadogo wa DRC na Burundi ambao wako hapa pamoja nasi. Lakini pia nitambue uwepo wa Mheshimiwa Innocent Kalogeresi anayewakilisha kamati ya kudumu ya Bunge ya miundombinu na wabunge wote wa kamati mlioko hapa, lakini na wabunge wa mkoa mlioko hapa pamoja nasi. Tambue pia uwepo wa katibu mkuu wa Wizara ya Ujenzi na makatibu makuu wengine wote walioko pamoja nasi. Waheshimiwa wakuu wa wilaya na wenyeviti wa halmashauri, watendaji wakuu wa taasisi za umma na taasisi binafsi, viongozi wetu wa dini, viongozi wa kimila, machifu na viongozi mashuhuri wa Kasulu, ndugu wanahabari, vikundi vya burudani. Ndugu zangu, baada ya shukrani nyingi kwa Mwenyezi Mungu, nichukue fursa hii au nitumie fursa hii kushukuru sana Wizara barabara ya Kidahwe Kasulu yenye urefu wa kilomita 63, lakini pia uwekaji wa jiwe la msingi wa barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu yenye urefu wa kilomita 260.6 itakayojengwa kwa kiwango cha lami. Nashukuru sana kwa mwaliko huu.
Ndugu zangu, nataka niseme kwamba kwa majambo haya yanayotendeka, niwapongeze wale wote waliohusika na wanaoendelea kuifanikisha miradi hii, kuanzia wakandarasi, wahandisi, washauri, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, TANROADS na wengine wote kwa kujitoa kwao kuitekeleza miradi hii kikamilifu. Nawashukuru sana. Aidha, niwashukuru wananchi na wakazi wa maeneo haya kwa uvumilivu wenu kwa kipindi chote ambacho mlivumilia kutokuwa na lami, lakini mkavumilia vumbi na mambo mengine wakati njia hizi zinajengwa, na tunawaomba muendelee kuvumilia kwa sababu ujenzi huu kama walivyosema wengine, kama alivyosema waziri, tunaendelea kuijenga Kigoma, tunaendelea kuijenga Kasulu, barabara zitaendelea kujengwa. Kwa hiyo ili mambo mazuri yaje, tunaomba mstahamili vumbi na pirika nyingine. Lakini pia niwapongeze kwa kupata barabara, na barabara hizi zilizojengwa na zinazojengwa zimekuja na neema ya shule na vituo vya afya kama alivyosema Injinia Mativila hapa. Na shule hizi na vituo vya afya ni kama hisani ya wakandarasi kwa maeneo ambayo wamepewa miradi kufanya. Kwa hiyo niwapongeze sana na niwashukuru sana wakandarasi waliopewa kazi hii kwa hisani hizi wanazozitoa. Mashariki kwa juhudi wanazozifanya kuiunganisha au kuziunganisha nchi za jumuiya yetu katika mtandao wa njia za usafiri, aidha barabara au mtandao wa maji au mitandao mengine. Tunashukuru sana kwa jitihada hizi zinazofanyika. Kipekee kabisa napenda kuchukua nafasi hii kuishukuru kwa dhati Benki ya Maendeleo ya Afrika, African Development Bank, kwa kutuunga mkono kutekeleza miradi mbalimbali. Pamoja na mradi huu wa barabara itakayokwenda mpaka Manyovu, Benki ya Afrika imeendelea kuiunga mkono serikali katika miradi au mradi wa barabara ya mzunguko wa nje kilomita 112.3 pale jijini Dodoma. Lakini jijini Dodoma hivyo hivyo, benki hii inakwenda kutuunga mkono kwenye ujenzi wa kiwanja cha kimataifa cha ndege pale Msalato ambacho tutaweka jiwe la msingi wiki inayofuata. Lakini pia Benki ya Dunia imetuunga mkono kwenye barabara ya Mkange Tungamaa Pangani kilomita 120.8. Wametunga mkono kwenye ujenzi wa daraja la Pangani lenye mita 525, lakini vile vile barabara ya Mnivata hadi Masasi kule Mtwara kilomita 160. Na kwa kweli Benki ya Maendeleo ya Afrika tunawashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, hakuna maendeleo bila burudani, na kwa maana hiyo nichukue fursa hii kuwashukuru vikundi vyote vya burudani waliotuweka kwa raha bila kuchoka hapa. Nawashukuru sana. Ndugu wananchi, mradi huu wa barabara Kabingo Kasulu Manyovu kilomita 260.6 unaoendelea kwa kiwango cha lami una gharama ya jumla ya shilingi kama alivyosema Mheshimiwa Waziri hapa bilioni 360.5 za kwenda kujenga barabara hiyo, ambao ni mkopo tutakaorejesha kwa kodi zenu wananchi. Kwa maana hiyo tunasema barabara hii tumeijenga kwa fedha zetu, lakini pamoja na fedha ambazo Benki ya Afrika itatupa ndio huo mkopo wenyewe, lakini kutakuwa kuna mkopo wenyewe ni laini, sio ule mkopo mgumu, ni laini. Kwa hiyo tunawashukuru sana Benki ya Afrika. Ndugu zangu, kama alivyotangulia kusema Mheshimiwa Waziri, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, leo Kasulu oye! Aya, naomba vijana kule tusikilizane. Kama alivyotangulia kusema waziri kwamba leo tunafurahia ufunguzi wa barabara ya Kidahwe Kasulu na uwekaji wa jiwe la msingi barabara ya Kabingo Kasulu Manyovu, ambazo ni barabara muhimu kwenu wana Kigoma na kwa uchumi wa nchi yetu, kwani barabara hizi Inazihusisha pia mikoa jirani ya Tabora, Kagera, Katavi na Rukwa. Hii inakwenda kama nilivyosema pale nilipokuwa nazima majenereta, inakwenda kufanya Kigoma sasa kuwa mkoa wa mkakati kibiashara. Umeme unakuja, barabara zinakuja, mambo mengine yanakuja. Kigoma inakwenda kurudi kutoka kuwa mkoa wa pembezoni ambao uchumi wake ni duni, sasa unakwenda kuwa mkoa wa pembezoni ambao uchumi wake unakwenda kukua. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Kigoma na niwaahidi kwamba serikali yenu imejidhatiti kwenda kukamilisha hilo, kuunyanyua mkoa wa Kigoma na kuwa mkoa wa mkakati. Ndugu wananchi, uboreshaji wa barabara zetu kwa bahati mbaya unaonekana kuambatana na ongezeko la ajali barabarani. Sababu kubwa zikiwa ni mwendo wa kasi wa magari, ulevi wa madereva na kupuuza sheria na alama za barabarani. Hali hii inasikitisha sana, kwani kupoteza maisha ya watu wengi na mali zao na wengine kuwa walemavu ni hasara kubwa kwa taifa letu. Nitoe wito kwa watumiaji wote wa barabara kuwa makini na wafuate sheria ili kuepuka ajali. Lakini jengine ninalotaka kusema hapa, waziri amelisema kwamba baada ya kujengwa barabara hizi ni kazi ya wizara kuzitunza. Sasa wizara ina jukumu lake kuzitunza, lakini nanyi wananchi mna jukumu lenu kutunza barabara zinazojengwa kwenye maeneo yenu. Niwaombe sana wananchi, tutunze barabara hii kwa kuto kuondosha alama za barabarani, kuto kufukia mitaro inayojengwa pembezoni ili kutoa maji barabara zisiharibike, na kuacha kupaki magari ovyo na kumwaga diesel kwenye barabara. Niwaombe sana wananchi, lindeni barabara zenu. Barabara hii ikimaliza kujengwa ina umri ambayo tunatarajia ikae kabla kuanza kufanyiwa matengenezo. Tumeona barabara nyingi tunazozijenga kabla umri wa kufika kufanyiwa matengenezo tayari zilishatoboka, na zinatoboka na zinaharibika kwa mambo kadhaa ambayo wananchi, madereva na watu wengine tunafanya. Niombe sana sana tutunze barabara zetu. Fedha tutakazozihifadhi, tutakazozipata kutokana na kuto kufanya matengenezo ya mara kwa mara za barabara ndizo zitakazokwenda kuondosha shida nyingine kwa wananchi. Kwa niwaombe sana tutunze barabara zetu na miundombinu yote ya maendeleo inayokuja kwenye maeneo yetu. Ndugu zangu, safari yangu leo Kasulu, mbali ya mradi huu wa barabara ambao punde nitafungua na kuweka jiwe la msingi kama walivyosema mawaziri wengine, uwepo wangu leo Kasulu nimefanya mambo kadhaa. Nimesalimia wananchi pale Mvugwe, lakini pia nimefungua chuo cha ualimu pale Kabanga, chuo ambacho kimejengwa kwa msaada wa ndugu zetu wa Canada na serikali tumeingiza fedha. Chuo ambacho waziri wa elimu amekieleza ni chuo cha kisasa, kinakwenda kuzalisha walimu wengi wa fani zote, na walimu hawa ndio watakao kuja kufundisha kwenye madarasa ambayo tunaendelea kuyajenga. Kwa wakati tunajenga mashule, wabunge wanajinasibu hapa, tumepata shule 5 sekondari, tumepata madarasa 100,000, lakini lazima tutayarishe na walimu. Na katika hivyo tumetoka kwa hapa Kigoma kufungua chuo kikubwa cha kanda cha kufundisha walimu ili walimu hawa waende wakatumike maeneo mengine. Tunawashukuru sana serikali na watu wa Canada kwa msaada wao kwetu. Lakini nilipotoka hapo nilikwenda sasa, kama alivyosema waziri wa nishati, kuzima majenereta ambayo yalikuwa yanatia serikali hasara kubwa. Fedha nyingi tulikuwa tunatumia kuwasha majenereta yale ili wananchi wa eneo hili wapate umeme. Leo wananchi wanapata umeme moja kwa moja kutoka gridi ya taifa, na majenereta yale tumeyaweka kama akiba. Ikitokea chochote majenereta yale yatawashwa ili umeme uendelee kupatikana ndani ya Kigoma.
Ombi langu kwa wananchi wa Kigoma, tusaidiane kutunza majenereta yale, tusaidiane kutunza miundombinu iliyoko pale, ili wakati wowote akihitajika basi majenereta yaweze kufanya kazi. Lakini niwapongeze sana Kigoma kwa kupata umeme. Kama nilivyosema, shughuli za kiuchumi sasa zinaendelea kukua, wananchi watajiajiri, wawekezaji watakuja, na Kigoma unakwenda kuwa mkoa wa mkakati kibiashara, ifike Kigoma kwa haraka. Kwa hiyo Kigoma mambo yanakwenda kuwa juu kwa juu. Ndugu, kwa kazi hii ya barabara, lakini kuzungumza nanyi wananchi, nataka niwaambie shughuli za kuleta maendeleo kwenye nchi ni hatua. Unaanza moja yanakwenda mengine. Hata wajue tunawahakikishia kwamba maji yanakuja. Waliopata umeme wafurahie, wafanye kazi za maendeleo. Ambao bado umeme uko njiani unakuja. Waliopata barabara wafurahie, ambao bado barabara zinaendelea kujengwa. Kwa shughuli ya maendeleo ni hatua kwetu sisi, ni kuwahakikishia kwamba tumetumwa na Chama cha Mapinduzi tutekeleze ilani yao. Ilani ile tunakwenda kuitekeleza jinsi Mungu atakavyotujalia, jinsi uchumi wetu utakavyoturuhusu. Lakini ili tuweze kutekeleza ilani ile ya uchaguzi, wananchi lazima tuchape kazi. Tuchape kazi na tuchape kazi kwa bidii, ili kila mmoja awe na mchango wake katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo wale wanaolima tulime kwa wingi, wanaofuga wafuge kwa wingi, wanaochimba madini wachimbe kwa wingi, ili wote kwa pamoja tufanye mnyororo wa maendeleo uende bila kusita, bila kukatika katika. Kwa hiyo niwapongeze sana wana Kigoma kwa hayo yote ambayo yametokea. Kuna changamoto chache ambazo zimezungumzwa, lakini mawaziri wamenisaidia kuzijibu, nami nitajibu moja, ile ya mbolea. Tunajua kwamba baada ya mbolea kutolewa kwa ruzuku, mahitaji yamekuwa makubwa sana. Mawakala ndani ya Kigoma bado ni wachache. Ndugu zangu wana Kigoma, tupeni wiki moja, wiki mbili, tunakwenda kuongeza mawakala wa kutoa mbolea hapa Kigoma, Kasulu na Kigoma yote, shughuli za kilimo zinakofanyika. Mawakala wanakwenda kuongezeka. Waziri atakuwa hapa kuhakikisha kwamba mbolea inatoka na namba za wakulima waliojisajili. Na nataka niwashukuru sana sana wakulima, mnajitokeza kwa wingi kwenye kujisajili, lakini namba kifanya vizuri. Lakini nimeongea na waziri wa kilimo jana usiku, amenihakikishia mama, Kigoma tunakwenda kuongeza mawakala na tunakwenda kurekebisha tatizo linalozorotesha kupatikana namba za wakulima.